Kwa mujibu wa taarifa yake, naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga Anthony Gangolo inaeleza kuwa katika uchunguzi, taasisi hiyo ilibaini kuwa meneja huyo aliomba na alishawishi hongo hiyo ikiwa ni baada ya mteja wake huyo kumpatia nyaraka zote zinazohitajika. Nyaraka hizo zilikataliwa na meneja huyo kwa madai kwamba hazitambui, huku akiwa na lengo la kushawishi apewe hongo ya shilingi 900,000 ili aweze kuruhusu mzigo huo usafirishwe kupitia bandari hiyo. Amesema baada ya kupokea taarifa ya tuhuma hizo, walianza kufanya uchunguzi na ufuatiliaji, ikiwa ni pamoja na kuweka mtego wa rushwa, ambapo mtuhumiwa huyo alikamatwa katika bandari ya Kipumbwi akiwa amepokea rushwa ya shilingi 270,000 ambayo alikubali kuipokea kama hongo baada ya mteja huyo kumbembeleza ili ampunguzie kutoka 900,000 ambayo ilitakiwa kutolewa.
Stephen Eli Mbakweni ambaye ni meneja wa bandari ya Kipumbwi iliyopo wilayani Pangani ameomba na kushawishi hongo ya shilingi 900,000 kutoka kwa mteja wake ili aweze kumruhusu kusafirisha mzigo toka wilaya ya Pangani kwenda Zanzibar kupitia bandari ya Kipumbwi. Uchunguzi wa TAKUKURU mkoa wa Tanga ulibaini kwamba Stephen Eli Mbakweni aliomba na alishawishi hongo hiyo ikiwa ni baada ya mteja wake huyu kumpatia nyaraka zote zinazohitajika zilizotolewa na ofisi ya bandari ya Pangani mjini baada ya mteja huyo kufanya malipo na kutekeleza taratibu zote zinazotakiwa na zilizowekwa kwa mujibu wa sheria ili aweze kusafirisha mzigo wake kwenda Zanzibar kupitia bandari ya Kipumbwi. Nyaraka hizo zilikataliwa na Stephen Eli Mbakweni kwa madai kwamba hazitambui, huku akiwa na lengo la kushawishi apewe hongo ya shilingi 900,000 ili aweze kuruhusu mzigo huo usafirishwe kupitia bandari hiyo.
TAKUKURU imetoa onyo kwa watumishi wa umma na watu wote wenye tabia ya kufanya vitendo vya rushwa, kwani hawatasita kuwachukulia hatua za kisheria.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Tanga inatoa onyo kwa watumishi wa umma na watu wote wenye tabia ya kufanya vitendo vya rushwa, kwani hatutasita kuwachukulia hatua za kisheria na tutawanasa wale wote wenye tabia hizi. Nitumie fursa hii kuwahamasisha na kuwahimiza wadau na wananchi wa mkoa wa Tanga kwa ujumla kushiriki kwa namna mbalimbali katika mapambano dhidi ya rushwa, hususan kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais, kwa maana ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Hadija Bagasha, EATV saa 1, Tanga.